Mlete mchungaji madhabahuni. Haleluya.
Yesu shangwe na vigelegele. Utaenda kumwona Yesu saa hii. Kuna nguvu ya Bwana mahali hapa, kuna uwezo wa Bwana mahali hapa, kuna mamlaka ya Bwana mahali hapa. Waliofungwa watafunguliwa, walioonewa watarudi nyumbani na furaha. Leo ni siku ya Bwana, leo ni siku ya ushindi, leo ni siku Bwana akutembelee, leo ni siku Bwana akusaulishe kilio ambacho umelia miaka mingi, akupe rehema na neema kwa utukufu wa jina la Yesu. Tutasoma katika kitabu cha First Samuel chapter 28 verses 10, kinaongea habari ya mwanamke mchawi katika mji wa Endori. Maandiko yanasema kulikaa mwanamke mchawi. Si hawa waganga wanaanika tu vitu hapa, hawa machwara anaandika tu vibao hapa, dawa ya mapenzi. Una akili, una adabu kabisa, tena umelogwa aje kujiita mganga. Dawa ya mapenzi, mapenzi yalishapitwa na wakati. Nenda utafute pesa. Nilikuwa naombea kadada kengine tule tweupe. Naomba niongee na wanaume, maana hiyo roho inawamaliza. Tule tudada tweupe. Kamekuja pale kanisani na mtoto, kananiambia, "Pasta, mtoto wangu anakataa kwenda shule, na akienda shule analala kwa choo, anarudi baada ya shule amelogwa, niombee mtoto." Nikamwangalia the spirit, nikasema mtoto sio shida, shida ni wewe. Funga macho nikuombee. Mapepo yakatoka ule mtoto wa kike, yakatapika mashetani ya kila namna. Nikamuuliza, unafanyaga kazi gani? Akaniambia, "Pasta, sitakuficha, mimi nafanyaga kazi ya ukahaba hapa ng'ambo." Ndio maana kwambia uhitaji kununua dawa ya mapenzi. Nikamuuliza, na hii mapenzi unauza pesa ngapi? Akaniambia 150. Na unajua kuna kupunguza, Waafrika wana bei ya mwisho. Hakuna kitu ya Mwafrika hainaga bei ya mwisho.
Umesema bei ya mwisho ni ngapi?
Kwa hivyo 150 ni ile bei ameweka, ila kuna bei ya mwisho.
Kuna kuongea.
Yaani mganga yote anasema ana dawa ya mapenzi, dawa ya kupunguza nguvu za kiume. We mwanaume, wewe, yaani dawa ya kesi. Ukitaka kufungwa asubuhi na jaji, enda kwa watu chwara, tunasema tu tuna dawa ya makesi. Utafungwa na jaji hata kabla hujafika mlangoni, kwa sababu kile katakupatia ni ya kwenda kufungwa, sio ya kuachiliwa. Natangaza jioni ya leo, kuna zaidi ya wachawi, jina lake ni Yesu. Anaweza akakutetea, anaweza akakupigania, anaweza akakuokoa. Nikamuuliza, tata, uliingiaje kwa shida hii? Akaniambia akiwa Makupa Mombasa pale, shida imempiga, akakutana na rafiki mwanamke ambaye alimwambia akitaka anaweza akampeleka mahali akatengenezwa, alafu akitoka hapo mahali akawa na nguvu ya kuvuta wanaume. Wacha nikwambie mtu wa Bwana, kuna vitu Yesu akusaidia mwanaume. Unakuwa umeoa mtoto wa watu, unamzalisha watoto wawili, unakamatwa na nguvu za kichawi, unaacha watoto wako, yaani unaacha watoto wako uliozaa. Dunia hii na uchawi. Na alafu naomba Asha simtoa watoto hapa, sihitaji kona za vicheko. So unaacha watoto wako, unaacha watoto waliowazaa mwenyewe, unaenda unalala kwa mwanamke, unaamuka asubuhi hauna pesa, hujaenda kuangalia watoto. Uchawi wa namna hii hauwezi ukatolewa na nguvu ingine isipokuwa nguvu ya Yesu. Na natangaza jioni ya leo, Yesu yuko mahali hapa, na huo uchawi ataumaliza, na wewe utaenda huru, utakumbuka watoto wako, utawahurumia na utasimama katika nafasi kama baba. Miaka ya zamani kwenye hoteli iko hapa mbele yetu, kulikuwa na mdada mmoja alitoka Nairobi akaja kufanya kazi kwenye hoteli, siongea habari ya Ulaya, wakati inamilikiwa na mwanamke. Wacha saa hii huyo mdada ametoka amefanya kazi hapa. Siku moja amekuja na tajiri wake, niye niwaombee pale kanisani, akawa nimemwombea tajiri wake. Baada ya tajiri wake akaniambia, "Pasta, hata mimi niko na shida." Nikaanza kumwombea, kumbe ana mashetani ya kubeba.
Pastor, niombee, nataka kwenda Nairobi kupiga kura. Nikauliza kura gani inaendelea kupigwa Nairobi na nauli ya 1200. Kumbe baada ya maombi amekumbuka jamii yake, aliacha bwana Nairobi, aliacha watoto Nairobi, lakini baada ya mapepo kwenda akili zake zimerudi.
Sema hii hairoll, inatulia tu hapo.
Natangaza mtu wa Bwana, Yesu anaweza akakurudishia kile shetani ameiba, kile shetani ameharibu. Yesu anaweza akakirudisha, na jioni ya leo atakirudisha, na jioni ya leo atakupatia kile kitu umepoteza, haujakipoteza milele.
Ikitoka kwa nini?
Kuna Mungu anaweza akakurudishia. Na ule dada akanipa 500, akaniambia pastor, chukua ukanywe soda, kwa maana alilala vizuri, alilala na amani, alilala na furaha. Baadaye nikaambiwa alienda Nairobi akatafuta bwana yake, wakaja tena Kimana, akachukua vitu vyake, wakarudi Nairobi kama bwana na mke. Nasema kile kinaharibu ndoa yako, Yesu atakiharibu jioni ya leo. Kile kinaharibu baraka zako, Bwana atakiharibu usiku wa leo. Kile kinakuvunjia ndoa, Bwana atakivunja jioni ya leo. Kile kinakuharibia biashara, Bwana atakiharibu. Hautatoka hapo umekibeba. Yesu atakiondoa, Yesu atakifuta, Yesu atakibomoa. Utatoka hapa huru, utatoka hapa ukumbuke watoto wako, utatoka hapa ukumbuke jamii yako. Tumemaliza kurusedi hapa juzi, nimeteremka, nimekutwa na mwanaume wa makamu, akaniambia pasta, sasa hata mke sina, watoto si wanaishije? Nafanya kazi ya nyanya, nikipata pesa nazitumia kucheza karata, kwa sababu karata ni uuni ulio na nguvu za giza. Nikamwambia mtu wa Mungu, wakati ndio huu wa Yesu arudi ndani yako na haribu kazi za shetani, umrudie Bwana wa mabwana na maisha yako yatabadilika. Wacha niwaambie watoto wa Mungu, shetani kazi yake ni kuharibu. Ameharibu watu warembo kama hao nilikuwa naombea kanisani, wadada wasafi, wadada weupe, wadada wa kupendeza, wadada ambao ukiangalia unasema kwa nini hakuolewa? Kwa nini hakuolewa? Kwa sababu shetani alikataa asiolewe, lakini jioni ya leo kuna Yesu anamtoa ili ufanikiwe, ili maisha yako yawe bora katika jina la Yesu. Pigia Yesu shangwe na vigelegele.
Kuja kuanzia hapo kwa dakika 7.
Inawezekana, inawezekana, inawezekana. Unajua, najaribu kuassess yule mdada kile kitu aliniambia. Baadaye usiku aliitwa na mchawi mpaka wakaenda baharini. Wale wachawi najua ni wachawi aswa, wana uwezo wa kukutoa kitandani wakakupeleka. Ngoja nikwambie, mwanaume unayelala lala na wanawake hivyo, na wengine hapa ni wa kanisa, na kuangalia vile unaniangalia, lakini nakwambia na kuonya, unaenda kubaya na kakanisa kako, unaenda vibaya na kabibilia kako kwa shimo. Shetani atishwi na Biblia, shetani anatishwa na Yesu. Vijana wengi wa kanisa wameharibiwa maisha kwa sababu shetani amesambaza tutoto twa kike kwa kila kanisa, lakini nasema waliopakwa mafuta watashinda. Watashinda, watashinda, watashinda. Na mimi naongea na wewe, hata wewe mwanamke. Kuna wanaume wametengenezwa kipepo, sehemu zao za chini ni nyoka. Ukienda kulala naye unafikiri unalala na mwanaume, kumbe unalala na nyoka. Baadaye anakutemea mate, hiyo mayai itaweza, ama anakuuma, utaishi ukitokaka damu. Nimeombewa mama ambao damu hazikomagi zikakoma, kwa sababu hiyo ni kazi ya shetani. Hata wewe ambaye damu inatokaka bila kukoma, andika leo ndio mwisho. Yesu atakupumzisha, Yesu atakutetelea, Yesu atakupigania. Hata ule mwanamke mdada mweupe akaniambia, wakaitwa usiku, wakaenda Mombasa, wakakuta kwenye chini ya bahari. Asema hivi, watu wa Mungu, huu mwili unauona ni karatasi imefunga roho za watu. Huu mwili sio roho, huu mwili ni karatasi. Mungu akikutaka anatoaga roho, huu mwili unaachwa. Shetani mwenye nguvu anaitaka roho. Roho ikija mwili unamezwa, unaishi kiroho. Asema katika jina la Yesu. Yule mdada Wakatengenezwa. Kuna wanawake hapa na sikujui kwa jina, umekatakatwa sehemu ya siri, huko ndiko mashetani yako. Na wewe ambaye akili yako imeharibika, siku zote unajiona eti wewe ni kajogoo. Kajogoo utakufa masikini, kajogoo utaishi na balaa, kajogoo utateseka maisha yako yote, kwa sababu unabeba mashetani. Huwezi kuwa kahaba ukafanikiwa. Ndio maana Biblia inasema kahaba amelaaniwa, hata sadaka asitoe kanisani. Hatunaga sadaka za kahaba. Maandiko yanasema katika kitabu cha Mithali, sadaka ya kahaba na ujira wa mbwa. Yaani umepeana mbwa ikashikilie shamba ya mtu, mkaelewana, hiyo mbwa yangu utanipa 10,000. Biblia inasema sadaka yake usitoe katika nyumba ya Mungu. Alafu inarudi nasema na mshahara wa kahaba. Yaani ukitaka kuishi maisha mabaya, mwanaume uliyeko mahali hapa, mwanaume uliye katika mkutano huu, maisha yako haijaharibiwa na Ruto. Wacha kulaumu Ruto na kumwita one time. Wewe ndio one time kwa sababu ya umalaya. Ukiacha umalaya utaelewa una pesa za kuishi katika nyakati za Ruto, na hata serikali iwe mbaya bado utaishi kwa sababu unafanya kazi, unapata pesa. Yokiongeza hizi montas. Sauti kidogo ni za kwangu, sijaomba. So mwanaume achana na Ruto, tuingilie shetani tumutoe katika maisha yetu. Maisha yetu yatakuwa bora, maisha yetu yatakuwa mazuri, maisha yetu yatakuwa baraka, watoto wetu watatupenda. Utakuwa unatoka kazini, unafika nyumbani, unapikiwa chai, unasalimiana na watoto, unakumbatia watoto, watoto wanakupenda. Maisha yako yatakuwa mazuri kwa sababu ya Yesu kukukomboa. Huwezi jitoa kwa huyo kahaba hata utake. Yesu ndiye anaweza kukutoa. Mmoja alikuwa anajengewa na fundi mmoja pale kwangu store. Nimemwita anijengee store. Akanieleza shida ambaye fundi mwenzao anapitia. Akaniambia yule fundi aliacha familia Ukambani. Hapa kuna Wakamba wengi. Naongea na wewe Mkamba, mwana hasa. Mwana hasa na muthoni na muthonua. Sikiliza ngueleze maneno ya Yesu unayoyasikia. Wale watoto uliacha Ukambani, ukakuja hapa tena kuitana mbevu. Hiyo laana ya hawa watoto itakukula hata uchume nyanya wote mukia. Utaota mukia na mukia utakufa. Hautapona watoto wakilia nyumbani. Unahitaji Yesu leo upate baraka za watu wako, upate baraka. Huwezi zaa ukaacha watoto wakafanikiwa. Huwezi zaa ukaacha watoto wanapata shida ukafanikiwa. Namtangaza Yesu kwako. Yule fundi akaniambia, jamaa amechukuliwa hapa akitoka asubuhi kwenda kazini, wakati ufundi ilikuwa ni 1,200. Yule mama anampa 100 ili akienda kazini akule lunch, ile 1,200 atapata amuletee kabla hajafungulia mlango, aweke chini ya mlango kwanza ihesabiwe, ikutikana 1200 ndio anafunguliwa mlango. Jamaa akapateseka, akapanunua TV, akanunua vitu vingine. Baadaye akataka kuwa mjanja, anataka kwenda Ukambani, akaja akakusanya ile TV na tule tu vitu alikuwa amenunua, akaweka kwa gari, akafika Ukambani. Mama akatoka hapa akaenda hapa chini kwa polisi yetu, akaandikiwa barua aende mpaka Ukambani kwao, akute kituo cha polisi cha huko, achukue maaskari aende jamaa humo awekwe ndani. Jamaa kidhini alikimbia akakuta amewekwa ndani. Mke wake kang'ombe alilea kwa shida, mzee akiwa Kimana anakula raha, ikabidi kaushwe, kaende kamutoe, alipe gharama ya vitu alivyochukua. Na mama aliporudi hapa akasema, nikimtaka anakuja hapa hapa saa hii, nikimtaka anakuja hapa hapa saa hii, nikimtaka. Huwezi jitoa mahali shetani amekuweka, lakini Yesu leo ataenda kukutoa. Yesu leo ataenda kukutoa, ataenda kukutoa. Na fundi akaniambia, akidhani ni mchezo, yule jamaa akapiga simu, bebu nitumie nauli. Mtu aliyekuweka ndani, mtu ambaye umemfanyia kazi, akarudi tena Kimana. Yumkini yuko kwa mkutano ananisikiliza. Siku ya kwenda kwenu ni leo, utaenda nyumbani Mwaka huu kama umekuja kwa huu mkutano, utakaa hapa mpaka Disemba, utaenda kuangalia watoto. Yesu atakufungua, Yesu atakupatia pesa, Yesu atakupatia baraka. Wende ukaangalie watoto, wende ukaangalie jamii. Kuna kutetewa na Bwana, kuna kupiganiwa na Bwana, kuna kupiganiwa na Bwana, kuna kupiganiwa na Bwana. Yesu anakupigania leo. Leo utapiganiwa na Bwana. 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 Kile ulikunywa kwa pombe, Yesu atakitapisha leo. Kuna watu ambao walienda kwa pombe, wauza pombe wengi wanauza pombe na mashetani. Ukienda siku ya kwanza unaanzaga kunywa pombe na soda, eti nasikia ikiwa chungu, unaambiwa kama ni chungu weka Coca-Cola. Sasa umeweka Coca-Cola, imekuwa tamu. Mapepo yamekuingia ya pombe, ukuelewa uchungu huo unanyweshwa watu wakiwa wameharibiwa na mapepo. Kesho kesho kutwa yule pepo wa pombe anaanza kukutawala, anaanza kukuongoza. Hata ukae siku mbili bila kula chakula, ukienda upate 200 kuliko uende kwanza kula chakula, unaenda direct kwa pombe, unakunywa ile 200 unamaliza. Yaani hata harufu unanuka pombe. Ukienda kunya mahali, kuku akikula anakula pombe, unakutana na jogoo amekaa hivi, unashindwa jogoo amepata shida gani? Amekula pombe ya mlevi. Nasema Yesu anaenda kukutetea leo. Hiyo pepo ya ulevi lazima itoke, lazima ikuachilie, lazima ikuachilie, lazima ikuachilie, lazima unuke vizuri, lazima unuke kama mtu, lazima unuke vizuri. Wamekushikia pepo ya pombe, ndio maana huwezi ukaendelea. Shida yako sio Ruto, shida yako ni pepo iliyo ndani ambayo haitaki upate pesa na pesa ikusaidie. Yule pepo wa pombe akiondoka, na kuambia mwezi wa 8 ukiisha, utaangalia kwa akaunti ya Equity utakuta uko na 20,000. Mali kwa kinyozi moja nataka kuomba, ukawa kuna jamaa mmoja rafiki yangu namuitaga nani, Mike. Mike anajulikana hapa Kimana sana, ni fundi na dereva wa bodaboda. Akawa anaongea vile alikuwa anakunywaga pombe. Kuna jamaa ametulia hapo tu kama amuelewi, akaongea akaongea, baadaye akainuka akasema, wewe ulikunywa pombe gani? Unajua ukiongea vitu pima watu. Akamuuliza, unaongea pombe gani? Akasema mimi nilikuwa nakunywa 100,000 kwa siku. 100,000 anamaliza, laki nzima anaisha. Nasemaje? Yule mtu angeweka laki yake mara 10, hiyo ni milioni 1. Akiweka tena mara 10, hiyo ni milioni 3. Tena ni mabroka. Mabroka wengi mnanisikia, hamtakagi kanisa, mtamalizwa na shetani. Leo ni siku ya mabroka kuokoka, na Bwana awapatilishie maisha, na Bwana awaletee mwanzo mpya, na Bwana awaneemie neema katika jina la Yesu. Sasa ule bwana akasema hivyo, tunaongea na yako kwa kinyozi, ana hata 10, wacha 20, ana hata 10, lakini ana kumbukumbu, alikuwa anakunywaga laki. Akaniambia siku moja rafiki yake akamwambia, au kunywagi hiyo pesa yote, leo nataka nikupatie 10,000, twende kwenye bar nikununulie pombe 10,000 nione kama utamaliza. Walienda hata 5,000 hakumaliza. Pesa yako inaharibiwa na pepo ya ulevi. Unalewalewa, inaanza kukuambia, ambia watu wewe una shida. Ushaona mlevi akisema hana shida? Mwambie si naweza nikanunua Ruto na UDA. Sasa na mimi nasema one time nini? Mimi naweza nikanunua hiyo Ruto na UDA. Yaani pombe ina mapepo ya kutawanya. Pombe ina mapepo ya kutawanya. Pombe ina mapepo ya kuharibu. Watu wengine hatukusoma sana kwa sababu wazazi wetu waliingia kwa pombe. Yumkini hata wewe unashindwa kusomesha mtoto katika shule kwa sababu ya pombe, ndio anafukuzwa kila wakati. Niliwaambia juzi, niliombea mwanaume mmoja mrefu mweupe, ananiambia pasa, niombee, nataka kutunza familia yangu, ninapata pesa shilingi 3,000, ninaingia kwa baa na kunywa yote. Asubuhi nasikia mtoto anaambia mama yake, Nimeambiwa na mwalimu nilete kitabu ya 150. Anasema hata 50 hana. Pesa yote ilishia kwa pombe. Mapepo ya ulevi, mapepo ya ngono, mapepo ya kila aina. Leo hii Yesu anayaharibia hapa. Leo hii Yesu anayaharibia hapa. Kijana, mpe Yesu maisha yako. Mtetezi aliye anayeweza kufanya maisha yako yakawa mapya. Kama sio Yesu aliingilia kati. Unaniona hapa nipo mtu wa Mungu. Nilikuwa nakula miraa vibaya vibaya. Nilikuwa navuta sigara vibaya. Double double. Zilikuja zikafika mahali nikawa siwezi acha. Na kifua ninakoa kama kitu kingine. Natafuta dawa iwezi ikapatikana. Kama sio Yesu alifanya nikaacha sigara, singekuwa leo vile unaniona. Kuna Mungu anataka kuingilia kati. Hata kama watu wamekukataa, kuna Yesu hataki kukukataa. Anasema niko hapa, mimi ni wewe na wewe ni mimi, nataka nikusaidie. Nakumbuka siku moja nikiwa na mjamaa wangu anaitwa Sam. Sam, tumetoka Taveta, tumebeba miraa, tunaenda disco. Tumefika kwake nyumbani, mvua imenyesha, agarika. Akasema maana kumenyesha sana, hatutaenda tena disco, tulete chang'aa tunywe tulewe, iwe nguvu ya miraa, kwa sababu kila miraa ulalaki, na si unakosa kulala na wewe si watchman, si nini kinakusumbua kama sio mashetani. Unakula kitu inakunyima kuota ndoto, na unastahili kuota ndoto. Unalala umeona. Alikuwa tunalala umeona hivi, na wewe hutaki kazi ya watchman, lakini shetani amekufanya mtumwa. Unakula majani ya kukunyima usingizi. Hiyo ndio ilikuwa kazi yangu, nakueleza kile, sio wewe, nakueleza. Sasa tunakunywa chang'aa, chang'aa iwe nguvu ya miraa. Mimi nilikuwa sijawahi onja chang'aa. Chang'aa ikawekwa, maana Samu alikuwa anauza na madumu, kwa hiyo ikawekwa kwa jaki. Mlevi wa kwanza akagonga, alikuwa na uzoefu. Ikaja mtu wa pili, mtu wa nne ilikuwa ni mimi, nikachukua jaki nikagonga chang'aa, nikameza, nikasikia moto umenichoma, nikasikia chang'aa ndio hiyo imeenda kuanguka chini, taka. Nikaguza nikakuta haikuanguka. Sijawahi kunywa chang'aa tena, huo moto niliusikia siku hiyo. Yaani nilipata adabu yangu yote. Lakini kuna mtu hata hajakula anaenda kujichoma, na ndio maana unafupisha maisha yako. Lakini nasema usiku wa leo, Yesu yuko hapa, Yesu yuko hapa, Yesu yuko hapa. Alitubadilisha maisha, atayabadilisha kwako. Alituregeshea maisha, atayaregesha kwako. Alituregeshea furaha, ataregesha kwako. Ogopa mtu anazuia chang'aa kwa tumbo, hiyo ni komando. Ukitaka kujua kile naongea ni kweli, kama hujawahi kunywa chang'aa, enda ujaribu. Yesu yuko hapa. Yesu yuko hapa. Unaonaje kutoka hiyo hali mpaka kuvaa tai? Karibu kwa ukoo wetu ni wa kwanza. Hata si mimi nafikiri ni wa kwanza kuvaa tai. Kwa sababu ya Yesu, kwa sababu ya kuokoka. Yesu anakurudishia maisha. Yesu anakutetelea. Yesu anakusaidia. Uko hapa, maisha yatabadilika. Walikuloga watafufuka saa hii, waje watoe uchawi wao. Utaenda nyumbani una uchawi, utaenda nyumbani ukafanikiwe, utaenda nyumbani ukaishi, utangaze fadhili za Bwana. Inaomba tusogee kabla ya revival. Nataka kukuombea katika jina la Yesu. Kuna ukombozi wa Bwana utaendelea mahali hapa. Sasa umesikia injili, watu wa Bwana. Hata Ruto anasema aombewe. Karibu tuombe. Unaweza ukakataa kuokoka, sio shida. Kutokuokoka ni juu yako, kuokoka ni juu yako. Naomba wale tuko kwenye lami, wateule wazuri wa Mungu, mabinti wadogo wadogo, kwa neema za Bwana tuvunjike wote, tuingie hapa ndani tuombe. Wale kwa kwenye hoteli na hawakunywi chai, hawaangalii TV, umekuja mkutano, Yesu hajakuleta hapa kwa bahati mbaya. Tukujeni watu wa Mungu mlio kwa upande huu, tukujeni tuombe, kujeni tuombe, kujeni tuombe, kujeni tuombe, kujeni tuombe katika jina la Yesu. Asante. Kujeni tuombe, kujeni tuombe. Kijana, kuja tuombe. Si saa ya kupiga story, utakuja kuhitaji Yesu siku moja na wakati huu utampata. Sogea tu tuombe. Come closer, come closer, come closer in the name of Jesus. Sogea tu wale mko.
Kule nyuma sogea. Yesu atafanya kazi hapa. Umeteswa na mashetani miaka mingapi sitaki kujua. Yesu anakutetelea leo, wala sio kesho. Yesu anakupigania leo. Yesu anakufungua leo. Umeteswa na manyoka, umeteswa na pepo wabaya, umeteswa na vyakula vya usiku vya ndoto. Yesu anakutetelea leo. Nataka kuomba na wale watu wananiambia, Pastor, kweli hakika maisha yangu sio Ruto anaharibu na msingizia. Kuna shetani aliingia ndani yangu anakulaga mali yangu, na nataka Yesu muondoe ndani yangu. Nataka Yesu muondoe katika ndoa yangu. Nataka Yesu muondoe katika kazi zangu. Hao watu Yesu anaenda kuwatetea saa hii. Funga macho tuombe sasa. Nguvu ya Bwana iko mahali hapa, na kuna wale Bwana ameleta hapa kwa sababu anataka kuwatendea mema. Inua mkono wako juu, nasema Pastor, nataka kuokoka. Yaani leo sitaki kurudi nyumbani na dhambi, nataka kuachana na shetani. Inua juu zaidi, usiaibikie Mungu. Usiaibikie Mungu, aibisha shetani. Shetani hastahili kuaibishwa yote. Inua mikono juu, wale wako upande, inua tu juu. Mtu wa Mungu, umeishi maisha mabaya kwa sababu ulikataa Mungu ndani yako. Leo Mungu amekuja hapa, utamkataaje? Inua juu, inua juu nikuone, inua juu nikuone. Tuliokoka hivi, unaona hatukuokoka hapa, tulichoma na kijinga huku nyuma tukaokoka. Tuliokoka hivi tu, tuliamua hivi tu, umeamua na tukawa tumeokoka hivyo, tumeokoka na tukaokoka tukiendaga mpaka leo tumesimama mbele yako. Weka juu, weka juu kwa nguvu katika jina la Yesu. Weka juu kwa nguvu. Naomba uje nikusalimie, kuja nikusalimie na nikuombee baraka. Kuja hapa nikusalimie na sogea hapa, sogea hapa nikuombee. Watoto rudi nyuma kidogo. Kujeni hapa mbele niwasalimie sasa. Sogea tu. Sogea tu, usiaibike, usiaibikie Mungu. Sogea na kuona wewe uliyeinua mikono, inua tu mkono wako kuja. Na hata kama hujainua mkono, kuja tu, kuja. Kuja, sio mpaka ulikuwa umeinua mkono, kuja, just come. Come forward, come forward. Come forward. Yesu yuko hapa, come forward. Kujeni wote na wa upande huu. Ndugu yangu wa miwani, usirudi nyumbani, hiyo sauti umesikia sio yako. Kuna Mungu amekuongelesha. Usikubaliane na kurudi nyuma, ukose kuja mbele. Hakuna mtu atakukula hapa. Sisi wote ni watu wa Mungu, marafiki wa Mungu. Kujeni, aibisheni shetani. Amewapa nini miaka hiyo yote isipokuwa mateso tu? Watoto rudi nyuma. Naomba hata kama hujainua mikono, kuja sasa. Kuja tu, kuja tu, kuja. Kuja mbele, kuja mbele, kuja mbele. Kuja mbele, vijana wadogo. Niliokoka na miaka 18 mpaka leo bado ninaendelea. Kuja tu, kuja, Yesu atakusaidia. Kuja. Sogeni wote, hata kama hujainua mikono, kuja. Kuja kwa jina la Yesu, kuja kwa jina la Yesu. Sogea kwa jina la Yesu, kuja mbele. Hapa kuna watu. Kuna watu hapa Yesu anaongea na wao. Hata kama hujainua mikono, Yesu anakuambia enda, enda tu usaidike. Enda, enda tu Yesu akusaidie. Umejaribu kwa tuganga ganga tu ajabu ajabu tu tukuuza dawa za mapenzi. Kadada kuja. Kuja, hata wewe ni mrembo sana, haustahili kupotea. Na usiolewe na mtu ameenda kutafuta dawa ya mapenzi. Nina kanzo hiyo kitu katika jina la Yesu. Uolewe na mtu ako na Prado. Ufurahie Yesu. Sogea, sogeeni wanaume. Na wangojea wanaume. Kujeni, kuja. Kujeni tu. Kujeni tu. Tuliokoka hivyo, hivyo unaona leo hivyo tuliokoka. Na ni maisha yetu ndio yalianza kubadilika. Kuna wanaume hapa, vijana wadogo wadogo. Mnaweza kuwa wacheza muziki wazuri. Leo nimesimama tu na niona hivyo, nimekuwa mzee wa miaka 52. Nimekuwa katika neema miaka yote. Yesu angekuwa mbaya, singeendelea kukaa ndani yake. Kuna watu, kuna watu, kuna watu. Naomba nikaribishe yule kwa imbe wimbo moja wakati watu wanakuja. Sogeeni hapa, sogeeni hapa, watu ambao Mungu anaongea na wao hapa hivi. Upande wa wadada wazuri, wewe kofia. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu akupende. Amen, amen. Usio kaolewa na mtu ana kitu ya nyoka akakuuma kizazi, kuja hapa Yesu akutetelea. Kuna wanaume kitu yao ni nyoka. Ndio wanaume wasichana wanakufia kwa lodging. Nasikia mfulani alikufia kwa lodging, hakuuawa kwa sababu alikutana na punda. Ni nyoka. Ni mtu ana kitu nyoka. Ninataka kukutenganisha na hiyo bidhaa mbaya. Na kukuconnect na neema ya mbingu. Yesu haibishaki. Kujeni, kujeni, kujeni wasichana wazuri. Kujeni sasa, kujeni hapa. Kujeni hapa. Kujeni hapa. Kujeni hapa. Upande kuna vijana wanataka Yesu. Kujeni tu. Basi kama. Kuja na uamue utawahi rudi nyuma. Huu mwaka ukiisha ukiwa maisha yako yako vile yalivyo, kuja unipate pale JCC. Uniambie pastor niliokoka. How are you?
God bless you. Amen. You look beautiful. And the Lord will beautify you at the times In the name of Jesus Christ.
Hallelujah.
Na usionekane na ndege John. Young people, by the grace of God, karibuni. Karibuni hapa. Hakuna mtu anadigiria kulala na wasichana wengi, hakunaga. Hiyo ni kama ndio maana Biblia inasemaga azimie na mwanamke ana akili. Wanaume, kuja akilini. Kuja hapa. Kuja nikuunganishe na akili. Kuunganishe na akili. Yes, man of God, you can sing just a simple song of worship. Tutaungana wote tumwabudu Mungu kidogo, alafu nitawaombea. Yesu atawatetea hapa saa hii tu, sio kesho. Just simple song.
Tambũkya kw'oko kwaku, ũvikĩle ngoo yakwa. Tambũkya kw'oko kwaku, ũvikĩle ngoo.
Yeah.
Tambũkya,
Tambũkya kw'oko kwaku,
ũvikĩle ngoo yakwa. Tambũkya,
tambũkya kw'oko kwaku, ũvikĩle ngoo yakwa.
Tambũkya,
tambũkya kw'oko kwaku, Ũvikĩle ngoo yakwa.
yeah. Tambũkya,
tambũkya kw'oko kwaku, Ũvikĩle ngoo yakwa.
yeah. Tambũkya,
tambũkya kw'oko kwaku, ũvikĩle ngoo yakwa.
oh, Tambũkya,
tambũkya kw'oko kwaku, ũvikĩle ngoo yakwa.
Tambũkya.
Amen. Naomba muinue mikono juu. Yaani mikono yenu juu. Mbarikiwe sana watu wazuri wa Mungu. Hili ni jeshi kubwa la Mungu. Na kwa ajili yenu watu wengi watapona na maisha yao yatapona. Nataka niwaombee ili Mungu awaonee rehema usiku wa leo. Semeni, Bwana Yesu, twaja mbele zako, tunakiri kupotoshwa na shetani na kutoka mikononi mwako tuteseke. Ee Yesu, usiku wa leo tunakurudia kama mwana mpotevu. Yesu, nisamehe dhambi zangu zote, futa jina langu katika kitabu cha hukumu, uliandike katika kitabu cha uzima. Kuanzia leo namkataa shetani na kazi zake zote. Asante Yesu kwa kuniokoa, na kuanzia leo nipe amani, nipe furaha ya moyo wangu, nikaishi miaka iliyobaki kukupenda na kukutumikia. Kwa jina lako Yesu ninaokoka. Amen. Inuani mikono niwaombee. Baba, kwa jina la Yesu natangaza uzima wa Yesu ndani ya roho zao. Natangaza amani ya Yesu ndani ya roho zao. Natangaza furaha ya Yesu ndani ya roho zao. Kuanzia sasa hivi, Bwana wa mabwana, watetelee, wakawe watoto wako, wakaishi katika ufalme wa amani na furaha na wa matumaini. Yale mambo waliyopoteza mikononi mwa shetani, kuanzia saa hii ninawaombea yakaanze kuwarudia, baraka zikawarudie, amani ikawarudie, furaha ikawarudie, ushindi wa Bwana ukawatawale katika kuingia na kutoka kwao, neema ya Bwana ikawatawale. Ee Mungu wa baraka zote, uliye wa fedha na dhahabu, ninaomba Mungu wa mianga, pesa walizotumia vibaya, wakizipata saa hii, wasitumie vizuri, wafungue akaunti, waweke pesa yao, maana hakuna tena pepo anawaharibia fedha yao tena, katika jina la Yesu. Nataka kukemea kila pepo baya, nataka kukemea kila majeshi ya maroho machafu yatesa wanadamu, yakawaachilie katika jina la Yesu. Nauita moto wa Bwana katika krusedi hii, mbele ya madhabahu hii, kukawake moto, na kila kazi ya shetani, na kila kazi ya jini, na kila kazi yote ya uchawi ikateketezwe na moto wa Bwana, na kila pepo katika anga la roho akalipuke sasa katika jina Jina la Yesu, kukatokee moto wa Bwana na ukalipue kila nguvu ya giza, ikawaachie huru katika jina la Yesu. Kuanzia leo kukatokee neema ya pekee, neema ya ajabu itakawasaidia, itakawawezesha. Kila vifungo na vikemea, kila madhabahu ninaivunja, kila laana ninaiondoa katika jina la Yesu. Funguliwa, wekwa huru katika jina la Yesu. Nguvu ya giza ikuachilie, madhabahu za kuzimu zikakuachilie sasa katika jina la Yesu. Pepo toka hapa, achilie mwanamke, achilie mwanamke sasa, achilie mwanamke sasa, achilie mwanamke sasa. Moto unakuwakia hapo huko, achilie mwanamke sasa. In the mighty name of Jesus Christ, loose her now, loose her now, loose her now, loose her now, loose her now. Mwachie, mwachie uende, mwachie uende, hata kuachia, hata kuondoka, hata kuondoka hapa sio kwako, ondoka hapa sio kwako. Yesu anapatawala sasa kwa nguvu na mamlaka. Yesu amregeshe vitu vyote ulivyomuibia na mateso uliyomwekelea, kuanzia leo yaondoke ndani yake kwa jina la Yesu, amen, amen. Mpigieni Yesu makofi.